Ikiwa leo ni siku maalum kwa tunakutana na mkurugenzi kutoka idara ya ustawi jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim. Habari za asubuhi Mwalimu Hassan.
Salama, na leo nimefurahi sana.
Sana sana sana.
Leo nimefurahi kwa sababu bosi wangu leo Biti Waziri Pembe ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumwombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya njema, lakini vile vile aendelee katika ujenzi wa taifa na tuko pamoja naye. Na kidogodogo nasema inshallah mitano tena.
Tunamwambia na aendelee kutekeleza
Majukumu yake.
Zaidi.
Asante sana.
Haya, kila la heri Mheshimiwa Waziri Pembe katika siku yako hii ya kuzaliwa. Mimi jina langu Ashahaji Salum Othmani, tuko pamoja. Fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zami na mpiga picha tunaye Ali Ami Hassan almaruf Ali Shah. Karibuni nyote.
Mimi nashukuru Mungu kwamba mpaka leo niko mzima alhamdulillah rabbil alamina. Wiki tulomaliza ile Jumamosi niliomba dua kwamba niwe mzima wa afya ili niweze kufika kwenye kipindi hiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefika alhamdulillah rabbil alamina, hasa kwa mada hii. Kuna watu walinipigia simu mara pale nilipotoka tu, kwa hiyo mada ina nini, nikamwambia utasubiri Jumamosi. Leo Jumamosi tumefika alhamdulillah. Message nyingi ni za wanaume, nategemea hivyo
kutokana na hii mada. Haya, msikilizaji, kaa tayari kuisikia mada ya leo.
Inasemaje?
Kukosekana haki ya ndoa kunavyosababisha kupelekea talaka. Nalo neno
kukosekana haki ya ndoa kunakosababisha migogoro na talaka. Karibu.
Asante.
Mwalimu Hassan, Tukisema wanandoa na kutokana na hii mada kutopeana haki ya ndoa inamaanisha nini hapo, makusudi ya nini?
Naam. Asante sana. Unajua haki kwa wanandoa ziko haki nyingi sana, lakini moja miongoni mwa haki hizo ni kupeana tendo la ndoa. Mmeficha ficha, mmeneka wazi wazi, ni tendo la ndoa. Na tendo la ndoa kwa mwanamke yoyote hapaswi kufanya na mtu mwingine isipokuwa ni mumewe wa kisheria. Hali kadhalika na mwanamme, hata kama atakuwa na wawili, watatu, wanne, basi wawe kisheria. Ukifanya kwa mtu mwingine ni makosa makubwa. Na mwanamke na mwanamme hana amri kabisa katika swala hilo mwenziwe anapomhitaji, kwa sababu kuna maandiko mengi. Ukitizama Biblia wa Korinto sura ya 7 aya ya 3 mpaka ya 5 inaanza kusema aya ya 3 kwamba mume ampe mke haki yake, vivyo hivyo na mke ampe mume haki yake. Ya 4 inasema kwamba mke hana amri ya mwili wake kwa mumewe, vivyo hivyo mume hana amri ya mwili wake kwa mke. It means kwamba kama una mume una mke, unapomhitaji tu hakuna kuandika barua, au sio? Lakini
mgonjwa
kesi nyingine tazielezea, lakini hata Qur'ani nayo haikunyima hilo, kwa sababu Qur'ani inabainisha kwamba ukiingia katika ndoa ndio unapata utulivu. Ukisoma surati Rum ni sura ya 30 aya 21, wazi Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa ishara za uwepo wake ni kukuumbieni wake jinsi yenu ili mpate utulivu na kuleta mapenzi na huruma. It means kama hupo katika ndoa mwanamume, wewe huna utulivu babu. Tumeelewana vizuri eh? Lakini nataka tuanze mukadima vizuri tu. Lakini Al-Baqara 187 ni sura ya pili hiyo, 187. Mungu anasema kwamba wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao.
Wow.
Biasha, tunaposema vazi manake mtu unalivaa vile unavyojisikia, na vazi imetumika kinaya au majazi, au kwenye lugha tunasema literary meaning, lugha ile ya kifasihi zaidi. Lakini vazi manake ni kustiriana. Kwa kumalizia, Mungu huyo huyo, Bakara hiyo hiyo 223 anasema kwamba nisaukum harthul lakum, manake wake zenu Ni konde zenu. Konde maana yake wewe unakuwa nalo shamba lako unalima unavyotaka, ila masharti na vigezo yazingatiwe. Usio ukalima bangi utafungwa.
Barabara.
Kwa maana kuna mambo mengine pamoja na uhuru uliokuwa nao, kuna baadhi ya vitu vingine konde hiyo hupaswi kulima. Bangi utafungwa na arabuni utanyongwa.
Utanyongwa kabisa.
Kwa ufupi sana, manake ili ndoa ipate mapenzi, ipate huruma, ipate furaha, ipate upendo, basi nadhani swala hili la haki ya ndoa ama tendo la ndoa ni jambo la msingi sana kimaumbile, kisaikolojia na hata kijamii. Dada Asha na Kasalu kwenu.
Sawa, asante sana kwa maelezo ya kina kabisa. Awali nafikiri wanaosikiliza umetuelewa. Mimi nataka nijue hivi Mwalimu Hassan, kuna aina ya wanawake ambao wazito kwenye hilo tendo ama hiyo haki ya ndoa? Sijui tuliwahi kutaja majina, sijui melancholic, sijui nani, wamo katika kundi lile ama wako wapi?
Yes. Wapo.
Hebu tuwajue basi.
Na tena wanawake na wanaume. Watu wengi hudhani kwamba wanawake tu, lakini lipo mpaka yes.
Basi tupe makundi yote mawili.
Tuanze kwanza kwa ujumla. Kuna anxiety or anxious group. Kuna watu wazito kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya hofu tu,
Ikiwa mwanamke mwanamume.
ikiwa mwanamke mwana, lakini zaidi hapa ni wanawake, kwa sababu katika mazingira ya kawaida wanaume wachache sana ambao wao ndo wazito, lakini wengi wao wanawake ndo.
Nataka nishangae.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba wanaume na matamanio mengi kimaumbile kabisa. Tutaenda huko. Sasa kundi la mwanzo ni watu wenye hofu. Ni wepi? Kuna baadhi ya watu walifanyiwa udhalilishaji, aidha kwa kikundi au mtu mmoja, wakapata maumivu makali. Mtu huyu anaweza hata akaingia katika ndoa akawa na hofu swala lile asilifurahie. Kundi la mwanzo. Hiyo sio kundi la mwanzo, maanake ni aina ya watu kwenye kundi la mwanzo.
Ndio.
Lakini kundi jingine la watu wenye hofu, wale ambao siku ya mwanzo wa kufanya tendo lile walikutana na dharban kawia, kipigo kitakatifu. Alitumia nguvu kubwa, badala ya kutumia jembe dogo dogo taratibu. Wewe unalima mchicha, utatumia trekta ndugu yangu kama unalima mpunga.
Bwana mkubwa.
Sasa mtu huyu anaweza maskini akaingia hofu katika maisha yake yote. Lakini yule mtu ambaye aliwahi kuambukizwa maradhi ya uasherati, kenda kapima mwanangu, maradhi yalimsumbua, akipoa, mtu huyu vile vile inawezekana akapata ugumu katika kufanya tendo lile la ndoa. Lakini wengine wanabahatika kuolewa ama kuoana na watu ambao wenye sexual deviation. Sexual deviation ni changamoto ya kufanya tendo la ndoa katika hali isiyo ya kawaida, abnormal. Kuna baadhi ya watu wengine katika kilimo au katika kufanya lile tendo la ndoa, anaweza akitaka kufika katika kiwango kile cha orgasm au sexual satisfaction, anaweza akafanya mambo ya kiajabu, akapiga ngumi, akatafuna, akanyukua. Sasa zahama hizo zote za nini? Kwa hiyo mtu anaweza akafika stage hiyo akasema hapana, akawa na hofu, anajua kufanya sio tatizo, lakini huyu bwana yuko hali hii, mie hapana, hafanyi. Kwa hiyo hayo ni baadhi, kundi la mwanzo hilo la watu ambao hawapendi kufanya tendo la ndoa. Kundi la pili ni wagonjwa.
Kuna mmoja alitoka ndani alikuwa anatukanwa. Tuendelee.
Kundi la pili ni wagonjwa. Kuna baadhi ya watu wana physical problem. Kuna matatizo hasa yanaitwa female sexual disorder au female sexual dysfunction. Tatizo la mwanzo lile la wanawake tunasema kwamba sexual arousal disorder. Kuna baadhi ya wanawake hawana hisia hata chembe. Shekhe, utaitisha shetani wote. Utasema wache nipige pungwa ngoma kwetu Bumbwini, hapana. Ukisema sasa wache nipate dhikri ya Mwalimu Manzi, haji. Ukisema sasa wache nimalize na kibuki, ndo mtume. Kwa hiyo hapo hamna kitu. Na inawezekana mwanzo alikuwa yuko vizuri, hofu au wakati mwingine kupata magonjwa. Inawezekana sana mtu huyo, hasa msongo wa mawazo, kwa kundi hilo inawezekana asiweze kufanya. Kwa hiyo tunasema female sexual arousal, hawezi kupata hisia. Hapo hapo katika wagonjwa kuna wale tunasema kwamba female orgasm disorder. Hawa hisia anapata, lakini kama ni gari haina speed governor yani yeye hafiki safari yake.
kabisa,
Utalima vilimo vyote lakini hafiki safari. Kwa hiyo huyu mwisho anaweza akawa mgumu akasema mimi hata nikifanya mie, na ndio maana sijawahi kufi wala mimi naona hata nikimaliza naona sija nini kitu. Hasilaumiwe mwanamume hapa.
Nifikiri gari inaishia mafuta njiani.
Mwanamume inaweza ikaishia mafuta kwa sababu kwa kiwango kile anachotakiwa anaweza akafanya, lakini mama yeye akasema hafiki, na wakati mwingine mtu akalaumu, lakini wakati mwingine ni tatizo lake yeye huyu, aidha alianza kujihusisha katika uhusiano kwa muda mrefu, yani katika umri mdogo, au kuwa na mahusiano na watu wengi, au kufanya mahusiano ya jinsia moja kwa kutumia artificial vitu vile visivyo. Wengine ni ugonjwa tu Mwenyezi Mungu anawajalia basi, na wengine ni urithi. Kwa kundi hili nalo linaweza lisishiriki vizuri. Kundi la tatu, wale watu wanaopata maumivu. Kuna watu muscle zao katika uke wao zinabana sana. Kwa hiyo kadri wanavyofanya, wako miaka 15 katika ndoa, lakini kila siku wakifanya kana kwamba ndo hazafanye leo. Na wengine muscle zile zinabana, na kuna siku nyingine jembe linaweza likabanwa lisitoke kabisa. Kitaalamu hii wanaita penis captive. Kwa Kiswahili mnasema kapigwa tega, eh? Lakini penis captive wakati mwingine mtu unaweza ushamaliza, lakini unatoa jembe halitoki.
Penis captive.
Yes, na ukiandika kwenye mtandao utaiona hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema dyspareunia, yale maumivu nayo pia. Na mwisho wanasema yale maambukizo katika njia za uzazi. Baadhi ya wanawake wanapata maambukizo katika ya mara kwa mara, mama UTI hayo na madudu mengine nayo yanaweza kuathiri. Lakini katika kundi hili la wagonjwa, hata wale ambao wana changamoto ya hormones imbalance, hormones zao zina matatizo. Au wakati mwingine changamoto za hormones, mfano mtu akipata ujauzito anaweza asiweze kushiriki vizuri. Testosterone nini, estrogen, wale wa kushajihisha kina mama wakafanya hilo wanaweza wakashuka. Mama akinyonyesha nayo ni shida, akiwa na maradhi kwa kipindi kirefu nayo inakuwa. Kwa hiyo kuna wengine hawa tusilaumiane, tushauriane, bado tushauriane na makundi, nasema makundi yes.
Sawa. Bado makundi au upande wa wanaume nataka. Hai kwa ujumla.
Yes, kwa ujumla na wanaume tutasema. Lakini katika ugonjwa na sisi kuna wanaume ni wagonjwa hapo hapo kwenye kundi hilo. Kuna wanaume ambao tuna tatizo lile la kuto erectile disorder, kutoweza jembe kusimama vizuri. Wako ambao halisimami vizuri na haliwezi kupenetrate katika uke. Wako ambao manake askari kalala moja kwa moja, na huyu anaweza kana asiweze kufanya shida. Na wengine tuna shindikizo, kwa sababu ni kwa mwanamke mume wakati mwingine ni maradhi haya, lakini ile manhudi ya mwanamume ni pale. Kwa unaweza kumkuta mtu mkali uko pale.
Ule ujana dume.
Sasa inapotokea mitihani kama hii kidogo mwanamume anaumia zaidi kuliko hata mwanamama au erectile. Lakini wengine premature ejaculation, huyu nguvu anazo, lakini bastola ikitoka tu kumpiga adui, maanake bastola inatoka na hawezi kufanya kitu chochote.
Bye bye.
Lakini kama lile tatizo nililolisema la mwanamke, orgasm, sexual dissatisfaction, mtu anaweza akenda akashiriki vile vile, bunduki nazo zisitoke, kwa hiyo asimalizike. Kwa hiyo hawa wote hawa wanaweza akawa ni tatizo katika ushiriki. Na wakati mwingine hata sisi wanaume baadhi tu ni hypersexual. Hypersexual ni wale watu ambao huyu hawezi kujidhibiti, asubuhi, mchana, jioni, na akipata mfanyakazi anachukua, akimpata jirani anachukua. Yani hawa ni abnormality, ni hali ambayo si ya kawaida. Naye huyu ana shida yake, na mke inafika wakati anashindwa. Lakini vile vile kuna watu wenye sexual drive. Sexual drives ni aina ya wanaume ambao hawa wanaweza kujidhibiti, lakini Mungu amewajalia na nguvu nyingi. Mama, unaweza ukajitahidi, lakini the more unavyojitahidi ndivyo the more mzee anavyoongeza speed. Kwa hiyo hii ni kesi nyingine, mtu afunge na kufuata ushauri mwingine wa kitabu. Kwa hiyo kundi la pili, kundi la wagonjwa hili. Kundi la tatu ni kundi la watu wenye personality disorder. Nini maana ya personality disorder?
Dakika moja.
Yani huku ndo upana wa hii mada. Tusipoelezea huku, huko tunaweza tukawa watumwa wa mada hii. Personality disorder ni kundi la watu ambao wanavyojisikia wao wenyewe, pengine vile jinsi anavyojisikia mwenyewe, anavyojiona mwenyewe, anavyohusiana na watu wengine inakuwa si kawaida. Sasa hapa kuna makundi matatu nayo. Moja, watu wenye borderline.
Borderline ni watu ambao hisia zao, manake sasa hivi kanuna, hapo hapo kachangamka, hapo hapo. Kwa hiyo mnaweza wakati mwingine mshajiandaa, zima taa hiyo hapa, mke wangu bwana, tusizime taa bwana, kama hutaki basi huyo anatoka, hamna chochote. Au pengine mko pamoja tayari, imepigwa simu, hemu nani wanapiga? Kama unataka simu shika simu, mimi naenda kupika. Sasa hizo hali zote si za kawaida, that is borderline. Sikwambii na wenzetu wenye paranoid personal disorder, hawa ni watu wa kutuhumu sana. Unaweza unafanya naye au mko pamoja mnashiriki, mbona leo naona kama hujatoka lakini uko nje, anakususpect. Au mmemaliza, mshamaliza, naona leo hujakuwa active, au ushaenda kufanya mambo yako huko. Sasa hii yote inaweza kumvunja moyo mtu, lakini ni ugonjwa nao. Lakini kuna wale wenye histrionic.
Na ugonjwa na ukweli.
Histrionic. Histrionic ni aina ya watu ambao wanahitaji too much attention. Huyu anaweza akaboa, wewe ndio ushiriki 100%, kila kitu fanye yeye katuli. Au wakati mwingine histrionic anahitaji attention, akikuona yeye tu, wewe tu, anavuta ile blanketi, anaumwa kila siku, mgonjwa siambiwe yeye ni mgonjwa tu yeye, lakini mara nyingi ni ile na mwisho kabisa lile kundi la avoidant.
Kila siku ambiwe yeye,
Avoidant, kuna watu wao hawajithamini, hawajiamini, wanaona wao dhaifu, hawana hadhi. Kwa hiyo mara nyingi swala hilo anaweza akajitenga kuhisi kwamba mimi hanitaki mume huyu, kila kitu ukali tu, kwa una swala hilo na yeye anaondoa.
analikwepa.
Na mwisho kabisa kuna kundi la wanyambi. Pemba kwetu tunasema wanyambi.
Adhabu ndio wanakimbilia huko.
Wanyambi, lakini kwetu Makunduchi tunasema kundi la wasilifu.
Wasilifu.
Sasa kundi la wasilifu hawa ni wale watu wavivu. Hawa ni mvivu kabisa. Yeye anafikiria kwamba kuto nikifanya hivi sasa hivi ndo nikakoge nini nilivivu fulani hivi, na pengine hata sopsopu yake ikawa ndogo. Lakini kundi jingine au katika kundi la wasilifu, watu wanakutumia tendo la ndoa kama ni adhabu, basi kukucontrol wewe, hujafanya hivi basi sifanyi kitu fulani. Kwa hiyo sasa kama mwanamume basi wanatalili, ushafahamu vizuri, ukikutana na watu wenye nongwa kama hutaki basi. Sasa hili ni kundi jingine. Kundi jingine ni wale watu ambao tayari wanatumia swala hili kwa lengo la kifedha. Nipe kitu fulani, hujanipa kitu fulani, au tufanye, nipe kitu fulani, maanake kana kwamba ni na mwisho ni kundi ambalo wanahisi kufanya vile ni grant, kana kwamba ni kumnufaisha mwanamme, yeye hapati kitu chochote.
Masharti, anaweka masharti.
Sasa hapa kwa kundi hili nitoe tanbihi. Kuna hadithi sahihi kabisa ya Bukhari na Muslim inasema kwamba biasha, ukizungumza vitu nyeti kama hivi lazima tu paraphrase katika mambo ya dini, kwa sababu ni imani. Swala la ndoa ni swala la kiimani. Sahihi ya Bukhari kabisa na Muslim inasema hivi, biasha sema ehe, inasema hivi: mwanamke atakayelala na mumewe na mumewe akataka haki yake kwa utashi tu bila sababu maalumu, asimpe, mwanamke huyo analaaniwa na malaika kuanzia muda ule mpaka kuna kucha asubuhi. Rawahu Bukhari wa Muslim. Asante sana.
Na kwa mwanamume.
Na mwanamme the same. The same.
Sawa sawa.
Sawa? The same. Lakini mara nyingi wachache.
Katika 100 wawili.
Kipande. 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 Naam. Leteni habari zenu.
Asante Mwalimu Hassan. Tuangalie sasa kwa upande wa migogoro katika ndoa. Mandoa mara kwa mara haishi kulumbana, migogoro ndani ya nyumba haishi. Je, na tatizo hili nalo linaweza kuathiri wanandoa kujihusisha kwenye haki ya ndoa?
To the maximum, kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tendo la ndoa linahitaji physical and mental fit or fitness tare ama readiness, utayari wa akili na mwili.
And mental. Yeah.
Ukiwa una migogoro wewe utakuwa na stress, na pengine maneno mlioambizana yalikuwa makali ya kashfa. Kwa hiyo hali hii inaweza ikarejesha, lakini tendo lenyewe pia linahitaji maandalizi ya maneno mazuri. Sasa ikiwa mnagombana mara kwa mara, inawezekana hata ule ute wa mama kuwa tayari kushiriki inaweza ikawa shida. Ndio maana wakati mwingine kuna kuta kesi, hasa watu ambao wenye wake wengi, anakuambia nikienda kwa mke wangu huyu sipati kitu, Sijisikii, au sio? Lakini huku na inategemea, je, huyu wa huku anakupokea vipi? Ikiwa kwa kuwa umeoa, migogoro, matusi, basi Yes, tunaweza kusingizia kuroga, lakini kumbe is a psychological problem.
Mara anasingizia karogwa. Yeah.
Yes, tatizo la kisaikolojia. Naam.
Nataka tuangalie mila na desturi zetu hizi katika jamii, ikiwa za Kizanzibari ama za Kitanzania ama za Kiafrika, zinaweza kuathiri kufanya haki ya ndoa. Kwa mfano,
Ndio.
zamani sijui mpaka sasa hivi, ukisha kumaliza kuoa sijui mabibi na nani wale wanakuja kukaa chini ya milango, ushajua wale ukitoka unaona vipi mmewahi, wamewahi nini daladala. Hebu tuangalie hili.
Asante bwana. Ni hivi. Kuna mambo na ndio jamii za pwani hizi wanawake wana changamoto sana katika utoaji wa hilo tendo la ndoa, lakini wasikilizaji wetu hawamo. Sawa?
Sawa.
Ni hivi, mila na desturi zetu, kwa mfano wakati mwingine tunapowafunza watoto wetu ili wasifanye mahusiano kabla ya ndoa, wanatishwa kuhusu wanaume, wanaume wabaya.
Waona hivyo hivyo hao.
Mwanamume anaweza ukafanya pengine akakufanyia hichi. Mwanamume wakati mwingine usiwe, maanake wanatengenezwa wasiwe na tamaa kwa wanaume. Sasa baadhi ya vitu vinaganda katika subconscious mind.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka anaolewa katika tendo la ndoa, hata kama ana hamu, anaweza asimwambie mwanamume akahisi ni aibu, fedheha, kashfa. Au anaweza kamba ukenda huko sio tena kila wakati utakuja kuzaa kama panya. Wakati hivyo vitu sio kwa sasa mentality ile inaweza ikamfanya mwanamke mpaka katika tendo la ndoa au kuingia katika ndoa akawa mzito wa kufanya tendo hilo hata kama ana hamu. Na ikikaa kwa muda mrefu anaweza ile hali ikawa ya mazoea na akahisi kufanya jambo lile ni karaha. Lakini na wengine kimila wanatengezwa tendo lile kama kumnufaisha mwanamume tu, jitahidi ukifanya hivi atafurahi. Haelezwi kwamba na wewe utafurahi. Kwa hiyo anaona ni mzigo tu, mimi naenda kule kwa lengo la kumfurahisha mwanamume tu. Lakini anaambiwa mzigo wa malezi, tena ule watoto na nini, mwanamume hana jukumu lolote, anachoka hakadha. Kwa hiyo mila, lakini kuna mila zile za ukeketaji. Zile mara nyingi kinachokeketwa ni clitoris. Clitoris ndio inampa hisia mwanamke kujisikia. Sasa unapotoa eneo hilo tena partial or complete clitoris, wale wanaofanya female genital mutilation, ukeketaji, mwanamke huyu anaweza asipate hisia kali za mahusiano na akawa mgumu. Forced marriage, kulazimishana katika masuala ya ndoa, uolewe, mama mimi usimtaki, utaolewa. Naye pia anaweza asitoe ushiriki.
Au unaletewa huyu.
Zamani walikuwa wanafanya hivyo, lakini wanaandaliwa. Lakini kwa sasa mtu akisema sitaki, basi tumshawishi, tukiona inashindikana basi tufanye utaratibu. Kwa hiyo mila hizi na desturi lakini tukizungumza mila zinaingia mpaka dini. Kuna watu wengine dini wanazifahamu vibaya.
Sawa sawa.
Wenzetu baadhi ya wenzetu wanaoenda darsa wanafahamu vibaya, hawavutii sometimes, mpaka ndani mtu bado ana shungi maso, mama uko ndani humu.
Mashungi.
Ndani na mumeo.
Sasa watu wanafahamu hivyo, au ujistiri tena huko mtu, hata katika mila zetu hizi kanga mbili mpaka ndani. Kwa kufanya vile mtu anaona uhuni na anasema mie tena kuvaa viguo kama vile kwa mama mimi naona haya. Sasa yote hayo ni matatizo ya mila.
Kuna mmoja alimwambia mkewe, akamwambia, mke wangu mpaka humu ndani upo kama uko mwezini, unakwenda mwezini. Unajua watu wa mwezini wanavyovaa vile.
Lakini wengine inawezekana wanamhitaji kwamba mimi nina adhkari zangu, nataka nivutie adhkari, nimepanga 10,000. Si mbaya, lakini wala si mbaya, lakini timing, eh?
Kuanzia saa 11 mpaka saa 4 za asubuhi.
Wewe unasema unavuta adhkari, kuna mwenzio avutia hata sigara, inakuwa shida shida shida. Kwa hiyo ninachotaka kusema timing, kila kitu kinahitaji. Kwa hiyo mila na desturi hizi zinaweza zikawa zina mchango chanya tu, lakini tusipozizingatia vizuri zinaweza zikawa zina mchango hasi na kuathiri ndo. Na niwaambie wanaume, wanawake, kina mama wanisikie, na mimi nazungumza kwa niaba ya wanaume, na nadhani tumekubaliana sote, au Salwe humo?
Kabisa. Tulikuwa kwenye kikao.
Tunakusikia.
Katika vitu ambavyo pengine vitakavyotupunguza sisi stress za kazini na migogoro ya familia, hata muwe na mgogoro gani, basi Linapopita tendo hilo, hata ile spidi ya migogoro ya kawaida, na ukimuona mtu bado anaendeleza migogoro baada ya hilo, huyo atakuwa na mental health problem, kwa sababu ni sehemu ambayo ya kutunza heshima yetu, kuonesha mamlaka yetu na pengine kujithamini.
Hiyo shughuli
Na mwanamke, ukumbuke, mwanamume ambaye wa halali bila sababu yoyote ukimfanyia utashi kwa sababu zisizokuwa na mpango, moja, ana lose confidence. Haja, ina maana mimi ndo siwezi, ina maana mimi, ina maana simridhishi, unampa wasiwasi. Pili, unamfanya mtu anakuwa na hasira za mara kwa mara. Tatu, hypersensitive, jambo dogo basi Mungu, hem niachie mie. Na wengine sina, sina, sina. Na wakati mwingine unasema kwamba mimi sina ninachomfanya, sina tatizo bwana, huyu anakasirika tu, lakini umejitathmini katika hilo. Lakini na wanaume wenzangu, hata mvuvi unapoenda kuvua kuna kitu tunaita chambo. Wewe sala hujakaa jamii ya wavuvi.
Sawa sawa. Mimi nimevua kabisa.
Sasa unapovua chambo, manake hutafutwa ngisi mzuri, hutiwa kwenye nini ile ndoano na hurushwa, sio?
Sema jamii ya wavuvi. Sawa sawa.
Hata nasi ili hayo mambo yawe mepesi, lazima tuishi na kina mama kwa wema na tuishi nao kwa akili. Hayo mambo yote yanaweza kwenda vizuri.
Ukirudi kila kada nikwambia nina udhu mie.
Si
Nina udhu.
Utoke.
Nilikuta story sehemu unajua eh?
tena
Jamaa alikuwa analalamika. Jamaa sio mbagizo. Sisi mimi naishi kwenye jamii Asha. Kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika kwamba yeye kila kirudi kwake mke muda wote ana udhu tu.
na darasa mimi
Mimi nina udhu. Hey, usijike kama nina udhu. Aka?
lakini amtengui udhu, anaweza kumgusa.
Sasa ndio ulisema swali hapo, ulisema kitu kizuri, uelewa.
Ndio
Mwalimu Hassan, tuangalie kina mama wengi utakuta majumbani ndio wenye kazi washughulikiwa mke asubuhi tangu alfajiri mpaka lala salama, wamo kwenye kazi, saa nyingine hawapati muda wa kupumzika, washughulikie masuala ya familia, watoto, mume na kadhalika. Sasa huu wingi wa kazi mama, muda unapofika baba anataka haki yake, lakini mama hawezi akatoa, inaweza ikaathiri.
hilo, yes, inaweza kuathiri sana kwa sababu kama mama anaamka asubuhi, anashughulikia watoto, anaenda kazini, ana shughuli mbalimbali na nyumba imemtawala peke yake, mama huyu anachoka, na anaweza kuchoka mwili, lakini akachoka vile vile kihisia, sio? Lakini kufanya kazi kwingi nyingi na kuchoka pia, hii hatimaye inapelekea ile hormonal imbalance. Hormones zile zinakuwa haziko sawa, kwa hiyo inaweza asishawishike na kuchochewa kufanya tendo lile pia. Lakini ukifanya kazi nyingi inapelekea psychological burning out. Psychological burning out ni msururu wa kazi, hujamaliza hii kazi hii na kungoja hii, inapelekea msongo wa mawazo. Mtu huyu anaweza asishiriki vizuri katika tendo la ndoa. Hekma, ndio kuna hekma zile za kusaidiana katika kazi. Yaani kuna kazi nyingine za msingi, basi baba amsaidie, au baba akijua kwamba leo nataka nikalime pengine zao la taifa la karafuu, au sio? Basi aone namna gani anaenda kusaidia baadhi ya shughuli ili iwe rahisi, au sio? Naam.
Sawa sawa. Kuna mazingira yale ya nyumba, wanakaa familia nyingine wamejazana humo ndani. Nayo haya vipi kwenye ufanisi wa shughuli hii?
Inaweza ikaathiri kwa sababu swala hili la tendo la ndoa linahitaji ufaragha.
Sawa sawa.
Na kwa nini unahitaji ufaragha? Inahitaji ufaragha kwa sababu katika kupeana haki za ndoa kila mtu kwenye kilimo ana nyimbo zake. Kuna wengine ili alime aimbe, tena aimbe kwa sauti kubwa ili kupata spidi na nguvu ya kilimo kile.
Ana unamtia tambara la mdomo.
Sasa unapoimba wakati unalima, inawezekana nyimbo ile inakufurahisha wewe tu, lakini kwa wasikilizaji wengine pengine wao wana swali hawataki kusikia hiyo hakadha.
Sawa sawa.
Sasa kukaa katika nyumba yenye watu wengi kama hivyo, yes, za kupanga au nyumbani, inaweza kuwa shida.
Za kupanga.
Lakini wakati mwingine swala hili mtu anaweza akafanya muda wote anaojisikia.
Sawa.
Lakini ukisema narudi kwangu leo Jumamosi saa 5, ukumbini unawakuta watu tele.
Wamekuja kutazama TV.
Wanataka walime mapema
Na pengine unataka kilimo, kwa hiyo hujui uanze, au pengine mna chumba chenu kimoja na watoto wenu, au sio?
Wamekuja kutazama TV.
Ingia toka, ingia toka, watoto mpaka umemaliza kuwafundisha homework saa 3 saa 4, na pengine watoto wenyewe dogo janja hawajalala.
Hawajalala. Unawategea.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake wewe uwe kama msasi wa paa,
Unawavutia muda.
Baraba.
Hamjakuwa wasasi nyinyi.
Unauliza tena.
Sasa unapokuwa msasi wa paa, ukitaka kumsaka humsaki mchana, labda liwe limepotea ile, limepwerewa usiku, tena panapogiza, siku ya mwezi unusu kitu. It means kwamba muda maalum ndo. Sasa hali hii inawezekana mwanamume kwa kujitoa fahamu, bwana hamna shida, bwana hausikii mtu huku, si nitafungua redio. Lakini kwa mwanamke, yes, mwanamke ni kiumbe cha aibu.
Mara umeme pa unazimwa.
Sawa? Kwa hiyo ninachokusudia wakati mwingine Salu, tuseme ule msemo wako, tutafute hela jamani, ili tufanye nini?
Kabisa.
Tujenge.
Tujenge. Unajua, Mwalimu Hassan, kuna story moja niliipata. Ni true story. Huyu baba alijenga nyumba na akawa watoto wake mwenyewe maskini anawapenda, wakawa wanaoa wanakaa mle ndani. Kuna lugha alitumia si nzuri, lakini wale watoto maskini walicheka, lakini mwisho akasema baba ulivyosema si sahihi. Anasema kila chumba nakijua shughuli yake wakati gani inafanyika. Kwa hilo neno ulilolisema wewe, Baba mtu.
Baba mtu. Baba huyu mtu hana maadili.
Tusalimie.
Ni baba asiye maadili, na wakae vizuri watoto, sio kwa wanawapiga bodi huyo. Hey, si lugha za kijitu kizima hasa. Naam.
Unadhifu wa mke au mume unaweza kuchochea kupoteza ladha ya haki ya tendo la ndoa?
Yes, unadhifu. Unadhifu ni nini? Hali ya usafi.
Kupita kiasi au?
Wastani tu. Ukiwa msafi kupindukia, Ndo ninachokusudia.
Hakika hii ndio inavutia.
Binadamu, kwa sababu swala lile la kilimo, shamba linapokuwa safi kabisa na jembe linapokuwa liko vizuri, manake vile vile unakuwa akili yako ina focus pale. Lakini karaha, harufu mbaya, kama mmoja aliyosema mume analewa na maarufu, hali hii inaweza ikachagiza swala lile lisende vizuri.
Sigara,
Ndio maana kama utafanya tafiti, wake wengi ambao wamezaa wanavuta sigara si washiriki wazuri, sababu ile inaweza ikatokezea mpaka jasho lile likaja la mwili linatoa harufu. Lakini watu wengine tuko disorganized, ule usafi ule wakati mwingine wa mapori yote, Yes, inawezekana yakatoa harufu nayo ikawa shida.
Hauko vizuri.
Na wengine ni wababe tu, haki yangu mimi nikitaka time yote, lakini bila kujisafisha basi alislamu nadhifu fatana. Kwa hiyo usafi una uhusiano wa moja kwa moja na uimara na hamasa na pengine kufanyika tendo hilo la kilimo kwa ufanisi zaidi kuliko mtu anatamani umalize kulima ili akafanya shughuli nyingine, au mtu mnaweza mkawa analima huku pengine pua akaielekeza huko, sio?
Anasoma gazeti. Kuna mmoja analima huku anasoma gazeti.
Sasa kupa mji. Unalipa mji.
Endelea biasi.
Na tuangalie kwa upande wa afya ya akili. Nayo hii inaweza kuchochea changamoto ya katika haki ya ndoa.
Yes, ukizungumza Yes, kisaikolojia, yes.
Kisaikolojia.
Ukitumia neno afya ya akili manake ni daktari aje. Lakini ukitumia kisaikolojia hapo ndo kwetu. Lakini vitu vinavyofanana. Unajua katika changamoto za afya ya akili mara nyingi kuna matatizo mengi, neurosis au neurotic disorder, ndo wale watu wenye mahofu, wasiwasi, woga wanaingia kundi hilo. Psychotic, wale schizophrenia, watu ambao wenye mahallucination, delusion, shasema siku nyingi, kuwa na mawazo ya kiajabu ajabu, hiyo nayo ni shida. Lakini kuna wale hata mood disorder, mabaipola, yani sasa hivi mtu kafurahi kipindi hichi ana furaha, kipindi hichi kanuni, nayo hizo zinaweza zikaathiri mpaka hisia ya masuala. Lakini hata trauma, post traumatic event, anaweza mtu akaathirika, pengine kama tulivyosema, kapata tukio, maneno mabaya, hili linaweza likamfanya asishiriki vizuri katika tendo hili. Lakini kubwa kuliko lote ni depression, sonona. Sonona inakunyima nguvu ya kufanya chochote.
Sawa sawa.
Sonona inakufanya kutoshiriki vizuri katika swala zima la kilimo na kuwa na wrong judgment, maamuzi mabaya, hukumu mbaya, wakati mwingine kusahau, wakati mwingine insomnia, hypomnia, kulala sana, hamu ya kufanya. Kwa hiyo yote hiyo inaweza ni sehemu ya afya ya akili na inachangia to the maximum wanandoa wasishiriki vizuri. Kwa hiyo tanbihi hapa, kadiri tutakavyokuwa tunatiana stress zisizokuwa na mpango, Kadiri tutakavyokuwa tuna viburi vilivyopindukia, kadiri tutakavyokuwa tunapokea fitna za kiajabu ajabu, kadiri tutakavyokuwa hatuvumiliani mambo madogo madogo, ndivyo vivyo hivyo tutakavyopelekea kuingia katika misongo mikubwa ya mawazo na kuathirika tendo la ndoa. Na hiyo misongo ya mawazo, ndugu zanguni, tusihisi unaathirika tendo la ndoa tu. Kinga zikipotea, unaweza ukajikuta kwamba hata maradhi mengine, stroke, vidonda vya tumbo, high blood pressure yakatukumba. Tuishi katika ndoa zetu kwa amani. Tukikwama, tukiona migogoro isiyokuwa na mpango, tusikubaliane tu kwamba ndo zivunjike hizo, kutafuta matatizo zaidi kuvunjika ndoa. Tutafute wataalamu, wana dini, wana saikolojia, wazee wenye hekima, watatutengenezea ndoa. Hakuna ndoa nyepesi nyepesi, ndugu zanguni. Mimi napata ujasiri wa kuzungumza haya baada ya kuona ndoa nyingi zinavunjika na watoto wetu wanasumbuka huko. Nikasema mimi nitajifunga mabomu na nitalizungumza hili bila ya woga, na ndio maana naongea hapa. Naam.
Kuna swala la afya, udhaifu wakati mwingine unatokezea, mtu afya yake si nzuri, umeona, magonjwa mara kwa mara na vitu kama hivyo inatokezea.
Ndio.
Na haya matatizo yapo kwenye nyumba zetu, kama katika jamii zetu.
Ndio. Yes.
Hili nalo linaondosha uwezo na ladha ya nini? Wanasema kuna umeme wa Kidatu na umeme wa Tukuza.
Ndio.
Si unaujua?
Yes, wakati mwingine kuna maradhi. Na hii ni waombe sana wanandoa tuwe tunavumiliana tunapopata wenzetu wanapopata maradhi ya kudumu kwa muda mrefu, na tuone namna gani tunasaidiana na si kumdhalilisha. Kuna baadhi ya watu ambao wanapata diabetes, sukari, hasa ile ya kiwango cha juu sana. Inawezekana ushiriki wa kilimo ukawa uko chini sana. Kuna watu ambao wana high blood pressure, nayo inawezekana umeme nani, jembe lile unalima katikati, mpini ukakatika, pengine zoezi
Nasema kile kilimo cha umwagiliaji, sio kile cha asili.
Yes, mambo yanaweza yasende vizuri. Kuna matatizo vile vile ya kudumu, watu wenye abdominal, mambo ya mafigo, mambo ya maini, mambo ya nini, zote hizo zinaweza zikapelekea wakati mwingine mtu asipate ushiriki mzuri. Kikubwa sasa tujitahidi kucheki afya zetu mara kwa Mara moja.
mara.
Pili, kufarijiana. Wakati mwingine matatizo mengine haya ni kwa pressure tu. Basi tunapohisi tupatiane ushauri na saha, tupatiane maneno mazuri, inaweza ikawa tiba na tukashiriki katika swala hilo kwa kiwango. Ila tanbihi vile vile, wanaoshambuliwa na maradhi haya sugu wakati mwingine hupata nafuu na huweza. Kwa hiyo wakati wa kulima jitahidi usije kulima shamba zima kwa afya yako wewe. Lima kidogo ili na kesho
ili na kesho upate, sio ukatafuta vitunguu vya maji. Tuendelee Asha.
Tumeona Mwalimu Hassan, tumeangalia katika suala la migogoro, katika suala la mila na desturi, wingi wa kazi, mazingira, unadhifu na changamoto za nini, mambo ya saikolojia, afya ya akili.
Afya,
Hebu tuambie sababu za jumla ambazo zinapelekea kwa wanandoa kutopeana haki.
Asante sana. Sababu za ujumla, kwa ujumla wake ziko sababu za kisaikolojia. Mfano, katika sexual deviation kuna watu tunaita lesbianism. Lesbianism ni wanawake ambao wanashiriki tendo la, yani wanafanya masuala ya jinsia moja, na wakati mwingine wanatumia artificial tools, tools zile ambazo si maumbile halisi. Mtu huyu kama atashiriki sana, na wengine wanafanya wanaume, mumewe anaweza akahisi hana ladha yoyote. Sasa hilo ni tatizo la kisaikolojia.
Akahama nyumba.
Akahama nyumba. Au kuna baadhi ya wanaume wanawake lakini wanashiriki katika tendo la jinsia moja, na hawa inafika wakati wanakuwa hawawezi kabisa. Sasa sababu moja hiyo
Ndio wanaitwa Bwanjuma wa?
Sijui. Ya kisaikolojia. Ukisema hivyo kuna majuma wengine mashababi utawavuruga huko. Umenifahamu? Kwa hiyo kesi nzima hiyo ya kisaikolojia. Nyingine kama hiyo kisaikolojia, ma stress manini tuliyoyasema yapo. Lakini yapo physical, ndio hayo tulisema maradhi mbalimbali, lakini yapo masuala mengine zaidi ya social factors, mambo ya kijamii. Ndio hiyo migogoro na hichi. Kwa sababu za ujumla hasa ndio hizo, na baadhi tayari tushazichambua kwa kina huko mwanzo.
Sawa, ile unasema Bwanjuma nakusudia kwamba yule ambaye yeye ndo mbabe.
Kwa wanandoa kwa kukosa kupeana haki.
Kuna athari nyingi, athari za kisaikolojia, Ambazo zinaweza zikatokezea. Kwanza, ndoa inakosa furaha, kwa sababu msingi wa ndoa, wanandoa wawe na furaha, na furaha ile ndio itazaa huruma, itazaa upendo, kwa ndoa ile inaweza. Kwa nini? Kwa sababu swala la hili ni swala la kimaumbile. Tofauti mtu akakwambia bwana, mimi sitaki viatu vyangu, utaenda nunua vingine, sio? Lakini ukiiba dhambi viatu vya mtu mwingine lazima utumie vile vile. Kwa swala hili la kimaumbile, maanake ni swala ambalo haliepukiki. Lakini athari nyingine itakayojitokezea, wakati mwingine unamfanya mtu anakuwa overreact. Mwanamume yoyote anayenyimwa hili jambo dogo linakuwa kubwa, na kama pengine kazini huko kagombana na mtu, kuna watu wana ugomvi nao, na wewe ndani mkeo unamkatilia hili, na wewe utakuwa katika grupu lile lile la watu wanaogombana. Lakini hii pia inatufanya sisi kujisikia kwamba ni wanaume tayari. Mwanamme asipo ruhusiwa lile, hata kama na wengine wanajidanganya, yesi ana wake watatu huko na mie wanne, ende huko. Mwanamme amekuwa wewe wawili watatu wanne kwa makusudi.
Utovu wa adabu unaitwa.
Tayari kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia na aina yake na ladha zake na vitu na hikma zake za wewe mwanamme kuoa, nyinyi mkawa wanne, wewe jalia kama uko peke yako. Lakini athari nyingine za kisaikolojia inaweza ikapelekea, na si saikolojia, kijamii zaidi, talaka. Lakini swala hili vile vile inapelekea wakati mwingine kutovumiliana. Swala hili linapelekea migogoro isiyokuwa na mpango. Swala hili linapelekea kuchafuana. Mwanamke gani yule hafanyi hichi na hichi na hichi na hichi, na inaweza ikapelekea ukikutana na mtu mwenye narcissistic disorder, yule mtu masifa masifa yule anaweza hata coping mechanism yake akakutolea aibu, na usifanye mchafu mtu mwingine tayari, ambao kukudhalilishana vile vile. Lakini tukija katika upande vile vile wa kiroho, dhambi kutokufanya hivi, si mwanamke si mwanamume.
Si mwanamume.
Lakini kubwa kuliko lote, tunapelekea trustship issue, watu wanakuwa hawaaminiani, kwa sababu mtu anajiuliza, kwa nini huyu mimi anakula anashiba, alafu hichi kitu hafanyi kwangu, atakuwa na mtu. Kwa hiyo mwanamume unaenda kazini, bado mke anakutilia wasiwasi, unamfanya mwanamume anakuwa na paranoid maskini, wakati wewe ndio uloweza kusababisha.
Wanasema wanaume wakiwa hii shughuli wamechelewa kufanya, wanasema wanakuwa na hasira sana. Kweli?
Yes, inapelekea iko sana, lakini naye asome alama za nyakati.
Saikolojia maki.
Lakini kubwa inapelekea emotional disconnectivity. Unajua wanaume, mke na mume wanapoana wanakuwa wanatengeneza bond, mfungamaniko wa hisia za huruma, za upendo, za kimwili, lakini kinachowaunganisha pale, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba katika ile aya niliyoinukuu katika Bakara na katika Rum 21 Rum, manake upendo, swala lile la ndoa ndilo linaloleta utulivu, na utulivu uliokusudiwa zaidi katika masuala hayo ya jimai na mambo mengine, lakini hilo ndio la msingi. Sasa je, ikiwa hakuna swala hilo, huo utulivu utapatikana? Hauta. Na kuna watu wengine hasa wenye hasira wanacharaza kipigo kabisa, wanapiga kabisa kabisa.
Wale wanaopangiwa siku wale wanakuwa na matatizo gani kisaikolojia?
Kupanga siku ni makubaliano tu,
Juma ngapi mpaka juma ngapi, au mwezi mara moja au wiki?
ni makubali. Sasa hii ni makubaliano, unajua kila kitu makubaliano. Pengine anapangiwa hivyo kwa maslahi yake mwenyewe, bwana amgonjwa, wala sio shida.
Ili ijidundulize.
Wengine pengine katika kupanga pia uzazi labda.
Lakini kupanga uzazi kuna njia nyingi, biashara usitetee ile hapo, mwamba sikusupport. Kuna njia nyingi.
Kwa anapangiwa siku mwanamume kwa faida yake
Lakini vile vile kila kitu kinataka, na ndio maana watu wanatakiwa wawe na mawasiliano mazuri na wawe wawazi katika kueleza vitu vyao.
ili ijidundulize, si ndio?
Lakini kumpangia, kuna mzee mmoja kwamba ile watu wakati mkupa juzi,
Juzi.
Salu ndo ananiharibu. Nilikuwa mtoto mzuri hapa, Salu anaanza kuniharibu wasikilizaji.
Sasa mpaka ukatafute vitunguu maji leo.
Kwa hiyo kwa ufupi tunazungumza kiucheshi hivi, hatumaanishi tunachozungumza sio serious, very tragic, lakini tunazungumza ni as a part kupeleka entertainment, lakini vile tupate elimu ndani.
Ya, tuna namna ya kupeleka message ya. Nataka wito wako kwa wanandoa kuepukana na changamoto hii Ya kutofanya hivi vitu visiwe vinatokezea
Yes, kwanza tuwe na utaratibu wanandoa kucheki afya zetu mara kwa mara.
mara.
Hii ni kupata ushauri wa kidaktari. Lakini wale wanaona kuna mambo yanatokezea si ya kawaida, pengine mtu yuko na mumewe lakini anaona harufu mbaya keni, au anahisi hisia anapoteza, basi kwa mashirikiano bibi na bwana, na raha sasa hivi kuna hospitali nyingi, wanyonge tunapata tiba bure, waende huko wakatibiwe, watizame tatizo liondoke. Lakini hakuna kitu kizuri katika mahusiano yoyote kama sikuzungumza.
Sawa sawa.
Chochote kile kinachojitokeza wanandoa, tuache kiburi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, watu wazungumze kwa lugha nzuri, kwa unyenyekevu. Na sasa kuna kundi kubwa la wanawake wababe. Wanawake wababe sio wapiganaji. Kuna special hasa na hii inatoa wenzetu mliosoma sana, wenzetu wenye nyadhifa baadhi, kuna vitu mnaviacha. Lazima ujue cheo cha mumeo, pamoja na kwamba mume ajue hilo, lakini vile vile ujue nafasi ya mumeo. Kwa hiyo mjitahidi sana katika swala la utiifu, lakini utiifu huo, nafasi hiyo na cheo hicho, mwanamke hatokitambua kama na yeye hutokuwa unamjali na unamthamini na unampenda. Kwa hiyo wale ambao wenye migogoro wanaosikiliza sasa, basi tuone namna gani tunatengeneza kizazi kizuri, watoto wetu wawe mifano kwetu. Tukiwa kila kati tunaachana, tutakuwa tunailaumu serikali bure tu, mmeshindwa kupambana na udhalilishaji. Umeacha mke na watoto 8, huwashughulikii.
Yule anayesema mimi nishajitosheleza sina shida ya mtu,
Sasa inategemea,
ana tatizo kichwani ama tatizo wapi?
Wako watu hasa melancholic, wakati mwingine ni ma stress ya kwamba mtu aliwahi kupigwa tukio, kwa tukio lile bado ana post traumatic, anaona kwamba nitafanyiwa tena, lakini wote hao wanahitaji ushauri na saha. Na thanks God, Dr. Mwinyi mwaka huu World Bank wanataka kudhamini kupitia yeye serikali yake, kunajengwa psychosocial support, jengo kubwa ambalo hilo kila mwenye changamoto zake za saikolojia anaenda, maafisa ustawi wako pale, wanasaikolojia wako pale, madaktari wako pale, unaenda na changamoto zako unazipata. Hayo ndio mambo ya dokta.
Sawa.
Kama mtachunguza kila mada tunaoleta hapa wanasema hii ya leo kali.
Itabidi waje kuhamia ZBC hapa.
Kushinda mwenzi.
Na hii ndio faida ya kufanya mada kwa kabla ukifanya utafiti wa jamii. Sasa mada inakuja tamu, athari ya kutosameheana kwa wanandoa inavyoathiri ndoa na kuchochea talaka. Athari ya kutosameheana
Pia inasababisha mambo haya yasikuwepo.
Yes. Kwa hiyo kutosameheana ndio mada tunayotizama wiki inayokuja, athari zake na madhara yake na vipi inachangia watu kuachana.
Kukosekana haki ya ndoa kunavyosababisha migogoro na kupelekea talaka. Wiki ijayo athari ya kutosameheana.
Watu wanaalikwa. Unajua hiyo? Unakaa na yani uko nyumbani kwako na familia yako. Alafu mkeo anakualika chumba kingine. Unajua hiyo?
Na msikilizaji, Swala Othmani amemalizia hivyo. Mimi Asha Haji, bwana mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, piga picha wa Busati Online TV huyu kutoka Share Production, Ali Ami Hassan au Ali Shah, fundi wetu wa mitambo Shawal Muhammad.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.